Star TV habari.
Hii ni mbegu ambayo inakwenda kuota, kukua na kusambaa maeneo mbalimbali ya nchi yetu na pengine hata nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Hawa ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, wengi wanakifahamu kwa jina la MUST. Wanafunzi hawa wanakwenda kuwa mabalozi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji baada ya kupata elimu kutoka kwa maafisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya.
Nimezisoma kuna fire class A, fire class B, fire class C, fire class E na fire class F. Sasa kutokana na yale madaraja ya moto, wewe kama mwanamusti ndio inabidi uzime moto kulingana na nini? Kulingana na yale madaraja ya moto.
Hapa wamejifunza mambo mbalimbali ambayo hawakuyafahamu kabla.
Kwa majina anaitwa Shami Shafii na Mapatu, ni mkazi wa mkoa wa Mtwara na ni mwanafunzi wa MUST mwaka wa kwanza. Kwa elimu ya zimamoto, kwanza nashukuru kwa sababu amenikumbusha baadhi ya vitu ambavyo nimevisahau, lakini pia kingine nashukuru sana, kuna kitu ambacho nilikuwa sikifahamu katika leakage zile pipe za gesi. Nimeelewa sana na nitawasaidia jamaa zangu kwa sababu watu wengi hawana uelewa kuhusu pipe za gesi, leakage zake. Cha tofauti sana kwanza nilichokipenda ni swala kwanza kujikinga na moto, labda the way watu wanavyoishi nyumbani, unavyotoka asubuhi mpaka ujione kwenye shughuli zako, kwa sababu wengi sana hatuna uelewa na gesi, matumizi ya gesi hatuna uelewa na kanuni zake, kwa sababu watu wengi sana ni tunatumia tukiholela. Yani nazungumzia.
Kwa majina naitwa John Petro, ni mkazi wa mkoa wa Manyara na sasa ni mwanafunzi wa chuo cha MUST. Kwa leo nashukuru sana kwa Jeshi la Zimamoto kwa kutupa elimu nzuri sana hii ya jinsi ya kujikinga na majanga ya moto, especially sasa kwenye gesi ndio kitu ambacho nimekinani sana, nimekipokea sana vizuri. Actually kwa kwetu sisi tunatumia gesi actually, na matumizi ya gesi yani sio kama yani hatumiki vizuri yani. Ila kwa leo nimepata elimu nzuri ya matumizi ya gesi, jinsi ya kuweza kuzuia moto nini. Kwa hiyo nimepata kitu ambacho kinaweza kunisaidia kwa maishani mwangu.
Kwa majina naitwa Cosma Gervas Komba. Kwa hapa MUST nimekuja kusoma kozi ya Bachelor of Science in Chemistry. Na nimependa sana, nimefurahia kipindi cha leo hasa tulipokuwa tunaelekezwa kuhusu majanga ya moto. Na hii hapa ilinigusa sana kwa sababu kuna mwaka fulani hivi kule nyumbani nilishawahi kutokea ile janga la moto. Na hii ilitokea tu na nilishindwa kujua namna ya kuzima au moto kwa sababu nilikuwa sina elimu yoyote kuhusu janga la moto, hasa wapo moto wa gesi kama wapo moto wa mafuta. Na pia nimefurahia na nimependa hii elimu kwa sababu hata hivi nilivyokuja huku nimechukua na nimenunua jiko la gesi hivi karibuni. Lakini nilikuwa sijui kulitumia vizuri, ila kwa sasa nimeshapata elimu, nashukuru na uhakika kabisa nitaitumia vizuri na nitasaidia na nitaweza kutoa taarifa yoyote ikitokea aidha kuna janga la moto limetokea.
Koplo Esther Dismas Kinyaga ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, na hapa anaeleza lengo la elimu inayotolewa na jeshi hilo kwa jamii.
Lengo ni kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto hasa kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliokuja kujiunga katika hiki chuo cha MUST. Kama ilivyo kawaida yetu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lazima tutoe elimu, hasa lengo kubwa ni kuzuia majanga ya moto yasiweze kutokea kwa wingi katika mkoa wetu.
Naye Constable Alpha Wilson Isaya ambaye ni afisa habari msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya anaeleza namna wanafunzi hao walivyopokea elimu kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Leo tumetembelea chuo cha MUST ambacho tumetoa elimu ya majanga ya moto. Kwa hiyo tumekutana na darasa na hasa ni hawa first year waliojiunga kwa mwaka 23 24. Darasa lilikuwa ni zuri na tumewafundisha hasa zaidi ni matumizi ya gesi, maana tumeona wanafunzi wengi sana wanatumia majiko ya gesi. Kwa hiyo tumetoa elimu jinsi ya kutumia majiko hayo hasa wakiwa katika makazi yao huko, kwa sababu hawakai hosteli, Wengi sana wanakaa off campus. Kwa hiyo tumetoa elimu hiyo na wameipokea vizuri. Kwa kweli darasa lilikuwa zuri na wamelipenda.
Mshauri na mwangalizi wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST, Zawadi Amandus, ameeleza kilichowasukuma kualika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutoa elimu shuleni hapo.
Kilichotusukuma kuwaita wenzetu wa fire, kwanza kabisa tumepokea wanafunzi karibia kutoka nchi nzima, lakini wanafunzi hao wametoka mazingira tofauti tofauti kufika hapa chuoni kwetu. Nini kimepelekea tuwaite? Tunahitaji wanafunzi wetu ambao wametoka kutoka sehemu mbalimbali wapate elimu juu ya mambo ya moto na majanga mbalimbali kutoka kwa wenzetu ambao wanahusika na jeshi la kuzima moto. Tumeimani kwamba sio wote wanafunzi walioripoti mwaka huu 2023 hapa chuoni kwetu wana elimu juu ya majanga mbalimbali ya moto. Wako ambao wanafahamu na wapo ambao hawafahamu kulingana na mazingira. Kwa hiyo uwepo wao hapa tumewaalika ili waje wawaelimishe na wengine wale ambao hawana kabisa elimu hii ya uzimaji moto au elimu hii ya majanga, ili na wao waweze kuelewa. Hatuombi, ila inaweza ikatokea janga la moto sehemu mbalimbali wanazoishi, inaweza ikawa ndani ya chuo au nje ya chuo, kwa namna moja au nyingine. Wakikutana na janga hilo, basi wajue namna gani wanaweza kuuzima huo moto au kukabiliana na hilo janga.
Big Star TV habari.